Is wonderful. His mercies endures forever.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Mimi ushuhuda wangu utatoka kitabu cha Marko 10.
Amen.
Kuna jambo lilitendeka la maajabu, muujiza wa kipekee, siku ya kipekee ambayo ilitendeka kwa mtu mmoja ambaye alikuwa anaitwa Bartimayo, mwana wa Timayo.
Amen. Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwanza pigia Yesu makofi, maana mahali popote alienda alitenda miujiza.
Amen.
Popote alienda alitenda mema, popote alienda alitenda mema, popote alienda Yesu alitenda mema, popote alienda alitenda Yeriko Yesu aliingia akatenda mema,
Mema. Popote alienda alitenda mema.
Teremko alienda Yesu akatenda mema,
Popote alienda alitenda mema.
Mashambani aliingia Yesu akatenda mema,
Popote alienda alitenda mema.
Michini aliingia Yesu akatenda mema.
Popote alienda alitenda mema.
Haleluya!
Amen.
Wacha nisome kidogo.
Amen.
Wakafika Yeriko. Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake, mkutano mkubwa, mwana wa Timayo, Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Alianza kupaza sauti yake na kusema, "Mwana wa Daudi, Yesu unirehemu." Na wengi wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, "Mwana wa Daudi unirehemu." Yesu akasimama akasema, "Mwiteni." Wakamwita yule kipofu, wakamwambia, "Jipe moyo, inuka, anakuita." Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, "Wataka nikufanyie nini?" Yesu yule kipofu akamwambia, "Mwalimu wangu, nataka nipate kuona." Yesu akamwambia, "Nenda zako, imani yako imekuponya." Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Nataka ujifunze kitu moja, mpendwa msikilizaji. Kulikuwa na kipofu mmoja alikuwa anaitwa Timayo, Bartimayo mwana wa Timayo, na ilikuwa desturi yake kukaa kando ya barabara. Sikumbuki ni mahali alikuwa, lakini Biblia inasema alikuwa katika hali ya kuketi, maana kipofu hawezi ona mbele, si ndio? Hawezi angalia, labda anaweza papasa papasa, lakini kuona sita ya macho, ukikosa macho ni sita. Bwana si sana. Hakuna kiumbe rahisi, lakini macho ilipomkosa huyu jamaa alikaa kando ya barabara, na ilikuwa desturi yake kupokea kile kidogo ambacho anachaliwa mkononi mwake. Biblia inasema katika harakati hiyo jamaa alikaa miaka nenda miaka rudi, siku nenda siku rudi, wiki kuja wiki enda, mahali pale pale. Maana poso lake lilikuwa linapatikana wapi? Pale. Mkate wa usiku ulikuwa unapatikana wapi? Pale. Siku hiyo akasikia sauti, watu wakikimbia, watu mkutano mkubwa wakisema Yesu anapita. Haleluya!
Amen.
Naye akauliza huyu mkutano na huu umati nasikia ni kwa nani? Wakaambiwa ni Yesu Mnazareti anapita. Akaanza kupiga kelele akisema, "Yesu mwana wa Daudi nihurumie. Yesu mwana wa Daudi nirehemu." Bwana asifiwe sana.
Amen.
Hatimaye alianza kupiga kelele akipaza sauti kwa hali ya juu akisema, "Yesu mwana wa Daudi nirehemu." Waliokuwa karibu wakamkemea, "Wacha kupiga kelele, tunatupigia kelele." Na walipokuwa wakitaka kumzuia, haleluya, ndipo walizidi zaidi kupiga kelele. Haleluya. Biblia inasema akazidi kupiga kelele akisema, "Bwana mwana wa Daudi unirehemu." Nataka kuongea nini? Akazidi kupiga kelele mpaka ile kelele ikamfikia Yesu mwana wa Daudi, maana alikuwa ameenda hatua, naye Yesu akasimama akasema, "Ni nini? Yule kipofu anataka ache, anakuita, hebu mwiteni." Na Bartimayo alipoitwa, Biblia inasema Yesu akamuuliza, wataka nikufanyie nini? Haleluya. Akasema nataka kuona. Hakuomba fedha, hakuomba mali, kila aliomba tu ni kuona. Maana alikuwa ametamani aone, naye afanye vile wengine wanafanya, atembee kwingineko, atende kwingineko kulingana na mapenzi ya Mungu. Siku hiyo muujiza wake ukafanya nini? Ukatendeka. Haleluya.
Amen.
Na wewe muujiza wako ni leo. Bwana asifiwe sana. Yesu anaita, paza sauti, usiogope jirani yako. Hata wakisema unaomba siku hizi sana, unapiga kelele, paza sauti kwa Mungu. Bwana asifiwe sana. Toa ushuhuda. Ushuhuda shuhudia ukiwa na imani, ukiwa na mcha Mungu, usiogope. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sifa za kijamii, wacha kuambia jirani yako, ambia Yesu. Haleluya.
Amen.
Sister karibu na ndugu karibu.
Amen.
Ni nadra sana kuandamana kwa boma.
Amen.
Ni nadra sana kuona pasta na mkeo wakiwa pamoja. Wahubiri wengine anaenda peke yake. Kweli ama si kweli? Mikwaruzano. Mzee anaenda mlimani pale na mama akiwa pande ile. Ni nadra sana kuona hata jamii na watoto pamoja. Pigia Yesu makofi jamani. Biblia inasema Bartimayo mwana Timayo akapiga kelele akasema, Mwana wa Daudi, nihurumie, niponye niweze kuona.
Yes.
Akamwambia, nenda, imani yako imekuponya.
Amen.
Na hatimaye akaona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Alitupa chuo lake ama koti lake, kile kitambaa akatupa, akainuka mbio na kunyenyekea, akasema nataka kuona. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ambia Yesu nataka jambo hili. Kiri mbele za Bwana umwambie nataka hili. Wacha kusitasita mpendwa. Sita zako na siwe kikomo leo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Wacha kuombaomba. Omba Mwenyezi Mungu siku ya leo, sema nitimizie. Enough is enough. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa sababu tumepitia changamoto si hapa. Vile mpendwa amesema. Hii wiki nilikuwa na changamoto ya homa. Nikafikiria sasa itakuwaje Sunday. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Ukisoma Psalms 32, Biblia inasema heri aliyesamehewa na kustiriwa dhambi zake. Mtumishi wa Mungu Daudi ananena haya. Maana yeye alijaribu akatenda dhambi vile tuliona last week, lakini akaomba Mungu toba na Mungu alimsamehe. Kwanza alipanga na akazini na akaua. Mambo mawili. Alichukua bibi ya Uria akapanga njama, Uria akawawa. Na Nathan mtumishi wa Mungu wakati anamwambia umefanya dhambi, maana yule alinyang'anya kondoo yule, akaacha zake mingi, akachinjia wageni. Hata mfalme hakujua hiyo kitandawili na mafumbo ilikuwa juu yake. Akasema laiti vile nilivyo niisivyo na Mungu aisivyo, huyu itabidi hata mrudishie mara nne. Lakini alimwambia si wewe, Mungu amekupa ufalme, amekupa tunu zote, mamlaka yote. Alinyang'anya adui wako Sauli ufalme akakupa, hata wake zake wote ungetawala, nchi zote ungetawala. Na kama hii ingekuwa kidogo, ningekuongezea zaidi na zaidi, lakini umefanya upumbavu ukafanya ABCD. Bwana sasa,
Amen.
kwa sababu umenidhihaki na umefanya adui zangu wafanye kinyume, the sword will never depart from your house. You know what happened to Amnon? Absalom aliua Amnon kupitia panga. Bwana sasa, yule mtoto Bathsheba na Daudi walipata, aligonjeka.
Amen.
Mfalme akajaribu kufunga, kuomba, kufanya kila kitu juhudi, mtoto alienda. Bwana sasa, kwa hivyo hakuna dhambi ambayo inaenda unpunished. Wakati Musa aliambiwa uonge mara moja akarudia, si Mungu alikasirika? Aliingia Kanaani? Hakuingia. Maana hakumuinua katika maji ya Meriba. Sitaki kuingia. Lakini nasema Biblia inasema Bartimayo siku yake na muujiza wake ulitendeka siku ile ile. Haijalishi ni yapi umepitia. Njaa iko kwa nyumba. Wacha kuenda kuambia jirani shida zako. Ambia Yesu. Bwana sasa. Mwambie leo hii Bwana, sina mkate kwa nyumba. Yesu wa Nazareti.
Na utaiona jioni. Bwana asifiwe sana. Utaambiwa kuja hapa unitekee maji mitungi mbili. Utapewa kamia. Sio ni gorogoro moja. Bwana asifiwe sana. Hey. Heka heka cha eh? Sita zako mwambie Yesu Kristo. Shetani anaposongeza hata mpaka wa saba yake. Wacha kwenda kupiga kelele ama kung'ang'ana na yeye. Ambia Yesu. Bwana asifiwe sana. Yesu wako na mkono mrefu atamgusa. Haleluya. Kesi iliyoko mbele zako, maadui wamekuinukia. Wacha kupambana na nyama na damu. Hapana. Ambia Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Sita za magonjwa, ambia Yesu. Bwana asifiwe sana. Batimayo akakumbuka kuwa harakati ya kuombaomba imefika kikomo. Leo nitajikakamua mbele ya umati wa watu. Wakati anakemewa anapiga kelele, ndiye anapasa sauti zaidi. Haleluya. Yes. Eh. Na watu wanaweza sema siku hizi hata anaimba sana. Wewe endelea kuimba zaidi. Bwana sasa anajifanya sana eti ameokoka. Jifanye zaidi. Si ni Mungu anakaua moyo. Haleluya. Barikiwe sana.
Amen. Pigeni Andrew makofi mazuri sana.